Karibu mume wangu.
Asante. Mbona chakula ni kibaya sana. Hakina ladha, kina chumvi nyingi.
Unasema kweli mume wangu?
Ndio.
Samahani mume wangu. Mbona mimi sikupika hivi? Kuna kitu kimetokea hapa.
Ina maana chakula kimejipika chenyewe au? Yaani kuna watu wa ovyo kabisa.
Mume wangu, punguza hasira. Hauwezi kulala na njaa, na ukilala na njaa, hata nikikupa chakula changu hauwezi kukifurahia. Ni bora tu ukajaribu, maana leo nimepika chakula kizuri, utafurahia mapishi na mpishi mwenyewe.
Yaani unamaanisha hiki chakula cha kawaida hiki? Hiki mimi nikila ndo nitazidi kuboreka kabisa.
Usiishi kwa kukariri mume wangu. Hakika leo nimepika chakula kitamu na utakipenda. Naomba basi ujaribu mume wangu. Nakuomba.
Hebu ngoja nijaribu. Yaani leo umepika chakula kitamu sana. Na kwa upishi huu mimi sidhani kama hata Zubeda anaweza kukufikia.
Mke bora siku zote huumiza kichwa na uhakikisha hufanya kila kitu anachokitaka mume wake. Sio siri nilikuwa naumia ninapokuona uli chakula changu, nilikuwa naumia sana, tena sana.
Pole. Ila kuanzia sasa nitaanza kula chakula chako. Ni chakula kitamu kwa kweli.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Basi kuanzia sasa hivi nitakuwa nakupikia chakula kizuri kitamu sana mume wangu.
Vipi, kuna tatizo?
Samahani mume wangu kwa kilichotokea. Nimekuandalia chakula, twende ukale, usilale na njaa.
Mimi tayari nimeshakula. Na tena nimekula chakula kitamu.
Kutoka kwa mpishi mtamu. Na alafu kuanzia sasa kwa mfumo huu mimi nitakuwa nakuja kula huku. Kwa sababu unaona wewe sasa hivi unalewa sifa. Yaani unanipikia nyumbani mabokoboko?
Mume wangu, leo umekula chakula kitamu asilia.
Ni kweli.
Sio limbwata ulizozoea. Achana nayo. Twende mume wangu kale chakula kingine.
Basi mimi niwatakie usiku mwema.
Nawe pia.
Twende basi mume wangu.
Ah, dada yake huyo.
Oh, niambie.
Ah, salama. Wapi tena asubuhi asubuhi?
Naelekea hapo bondeni kuchukua mboga za majani.
Ha. Kwa hiyo leo kambare yohitaji.
Kambale nataka ila utanipitishia. Ngoja nikuachia hela hii hapa.
Ah, sawa.
Sawa. Ila samahani.
Ah, bila samahani dadangu. Niambie.
Unaonekana ni mjuzi sana wa mapenzi.
Ah, sidhani. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Maneno yako tu yamenifanya niamini hivyo kwa ulichokiongea jana. Ila tuachane nayo. Naomba nikuulize kitu.
Auliza tu bila shaka.
Hivi kwa nini mwanamume unamfanyia mbinu zote ulizofundishwa na zako za ziada, lakini anakuwa anaona kila kitu ni bure?
Hapo dadangu ni changamoto. Ila ukweli usiofichika. Unajua sisi wanaume tuko tofauti sana. Na baadhi yetu tunaweza kulinganisha wanawake. Na ndio maana unaweza ukakuta mwanaume mwingine anaweza akampata mwanamke halafu akadhibitiwa kila sehemu na akapata kile ambacho anachokihitaji na akafananisha wanawake wote kama yule ambaye amempata. Na inafika kipindi inaweza akaja akapata mwanamke mwingine halafu akakosa kile ambacho anachokipata kwa mwanamke wa awali. Ndipo hapo shida inapokuja.
Hapo nimekuelewa. Inaonekana wifi yangu anafaidi sana.
Mimi sijaoa. Bado nipo nipo kwanza.
Natamani ningepata mwanamume kama wewe, mwanamume ambaye ni mstaarabu na unajali.
Asante sana dadangu, nashukuru. Acha mimi niwahi.
Sawa.
Haya wale wabichi wale wa sasa hivi kutoka.
Unajua mimi hawa wake zangu wananichanganya sana. Kila mmoja ana sifa zake na madhaifu yake. Huyu mkubwa ni mpishi mzuri sana jikoni, lakini huyu mdogo ni mpishi mzuri kitandani. Kwa hiyo ningepata mmoja, naamini akili yangu ingetulia.
Kwa hiyo kaka Majukumu, kwa maisha haya unataka kuniambia unataka kuongeza mke wa tatu?
Sasa nitafanyaje sasa na hali ishakuwa hivi? Na kama unavyojua mimi napenda kula na alafu napenda kucheua. Sasa ningepata mmoja ambaye haya yote anayamudu, mimi hao wote ningewaacha, ningebaki na yeye tu.
Kaka, hayo mawazo yako wewe sio ya kujenga. Hayo mawazo yako ni ya kubomoa. Kwa nini usitafuti utatuzi kwa njia nyingine?
Haya kama angekuwa masuala ya elimu, mimi naamini ningewachukua ningewarudisha tena shuleni kwa sababu elimu haina mwisho. Sasa hapa nifanyaje? Kwa hiyo nitafute tena kungu aje kuwafunda? Na mwanamke afundi mara mbili bwana. Mwanamke anafundwa mara moja. Hata kama baba yake kabila jingine, mama yake kabila jingine, anafundwa mara moja tu.
Sasa mimi hapo bosi wangu, mimi sina cha kukushauri.
Wewe unafikiri mimi nitakushauri nini aliyakuwa tayari wewe majibu unayo?
Wewe bado hujakuwa. Ukikua utanielewa namaanisha nini.
Bosi wangu.
Nimefurahia sana penzi lako. Sijaipata fundi kama wewe.
Hata wewe pia unaweza. Na sijui anafeli wapi mumeo, maana umenipa vitu adimu. Kiufupi umeniweza.
Usijali, sababu sina mwingine wa kunitumia zaidi yako. Natamani wewe unakuja tunalala wote, au unalionaje?
Sawa, mimi sina neno, lakini hofu yangu ni kwa mumeo tu.
Ondoa hofu. Natumai tukiwa tunalala wote tutakuwa huru na tutamalizana hamu zetu.
Basi acha tuthamini kilichonyimwa thamani na aliyokuwa hajui thamani.
Maneno yako tu, yani wewe. Aya, mi ngoja niende basi.
Sawa.
Aya, bye.
Bye.
Nisamee mume wangu kwa kilichotokea jana. Na leo nimepika chakula kizuri, naomba uje ule. Na nina mazungumzo na wewe.
Kuhusiana na hili swala la kula, kuanzia sasa hivi nitakupa na kula kwa bei mdogo, kwa sababu naona tayari umeshajiondoa kabisa katika taaluma yako. Mimi wa kunipikia midabwada, na unaona ni jambo la kawaida tu, aliyakuwa mimi wewe najua taaluma yako katika upishi. Sasa umeacha. Kwa kuwa umeacha, mimi kuanzia leo kila kitu nitakuwa nafanya kwa bei mdogo. Kwako hapa nitakuwa nakuja kukupa uhitaji wako kama nikiamua. Na kuhusiana na pesa yako ya kula nitakupa nakupa, kwa sababu kila mtu anakula anachokipenda. Lakini kuhusiana na hili la mazungumzo yako, najua tutazungumza kesho.
Karibu mme wangu.
Asante.
Mme wangu, naomba leo tubadilishe mfumo. Upande kitandani, tuanze safari yetu. Na tukishafika njiani, tunakula, kisha tunamalizia safari yetu.
Sawa. Mimi sina la kusema kwa sababu wewe ndio mtendaji wa yote. Kwa hiyo lolote tu mimi niko sawa.
Kweli mme wangu.
Yeah.